Lakini lengo kubwa la kuja hapa kwa kifupi ni ushirikishwaji wa jamii. Huyu mama ni mdau mkubwa sana wa jeshi la polisi, ni msaada mkubwa sana kwa jamii. Ni dada yangu huyu wa Tanga huyu.
Mtanisamehe baba zangu na ndugu zangu kama kuna maneno ambayo nitakuwa nayatumia ambayo yatakuwa na ukakasi, lakini natamani niyaseme yale ambayo yamefanya mpaka tumekutana hapa. Ulawiti, ubakaji, ushoga imekuwa ni tatizo kubwa sana. Wazazi tumekuwa ni wakali kupita kiasi, kiasi kwamba mtoto anashindwa kukueleza yale anayokutana nayo. Katika hali hiyo mtoto anarudi amechoka, lakini mama unaanza kumwambia kaoshe vyombo, kapike wewe. Mtoto anajinamia, mtoto anakuwa na maumivu, mtoto amebakwa, mtoto hakufika shule. Hujaenda shule, hujafuatilia, hujui. Kikao cha wazazi unamtuma mwakilishi, akifika kule naye asikiliza kile kikao, akimaliza anaondoka, wala haulizi wala. Kwa hiyo mwalimu anajua mtoto ni mtoro, wewe unajua mtoto anaenda shule, kumbe kuna mahali mtoto yuko anafanyiwa vitendo vya kikatili. Tuliwahi kutembea katika kuzunguka, tuliwahi kwenda shule moja. Tulipofika tukamkuta mtoto hana furaha. Mwalimu akatuambia hebu ongeeni na mtoto fulani wa darasa la 4 katika shule fulani. Mtoto yule hawezi kukaa vizuri, anakaa hivi, jasho wakati wote inamtoka. Tulipofika tukawa marafiki na yule mtoto, tukamhoji sana, tukamuuliza sana, akasema kuna kitu nafanyiwa, lakini nimeambiwa nikisema nitakufa au mama atakufa. Unafanyiwa na nani? Na baba mzazi. Baba huyo mtoto kabla hajaenda shule anamlawiti, na akishamlawiti anamlawiti na mama yake mbele ya mtoto, na mtoto anaona mama yake akilawitiwa mbele yake. Tumefika hapo. Kwa nini tusitembee kwenye nyumba za ibada kuomba basi hata msaada wa Mwenyezi Mungu kuondoa haya maroho machafu ambayo yametuvamia? Lakini kama haitoshi, mtoto yule katika kufanya vipimo vya hali ya juu alikutwa pia ameambukizwa na ukimwi. Mtoto wako wa kumzaa unambaka, unamlawiti, unapata starehe gani wewe? Kama sio ushetani ambao tunatakiwa tuukemee kwa jina la Mwenyezi Mungu. Lakini tulipokwenda kwa yule mama alisema, mimi hapa hata nikiondoka nitaenda wapi? Sina biashara, sina pesa, basi nitakaa nifanyiwe ukatili huu mpaka nife. Kuna baba unamuoa mke, unakuta na mtoto wake wa kike. Tumekutana na hizo kesi, mtoto yule anabadilika kuwa mke. Yaani baba, kwa sababu hukumzaa yule mtoto, basi wewe unamfanya yule mtoto kuwa mke wako mdogo, kwa sababu tu alizaliwa na mwanamume mwenzie. Lakini huko unyanyasaji ambao ma house girl, ma house boy wanawafanyia watoto, ikiwemo kuna vitu vya wanaume vinatengenezwa kwa plastiki, watoto wanaingiziwa sehemu zao za haja kubwa, wanaanza kufundishwa na wadada wa kazi nyumbani. Akija kwenda huko anakuta tayari ule mchezo alikuwa anaujua. Jambo jingine, usiri na faragha katika swala zima la tendo la ndoa. Wazazi katika maisha yetu haya, sawa, tunaishi kwenye chumba kimoja viwili, basi kama kuna uwezekano malizeni mambo yenu mapema kabla watoto hawajarudi shule, kwa sababu watoto wengi mnapofikiri wamelala, watoto wako macho na wanawasikia mnavyofanya yale mambo mwanzo mpaka mwisho. Kesho yake yule mtoto anataka kujaribisha. Ukienda ukimkamata, ukimuuliza, anasema nilimsikia baba na mama, nilimsikia baba na mama wakifanya hivi. Kwa hiyo usiri, usije ukamwona mtoto akiwa amelala ukaona ni wakati mzuri wa wewe kufanya mambo yako bila kuwa na uhakika kama amelala. Lakini jambo jingine, ukatili kwa wakina mama. Wamama, inapotokea labda umekosana na baba, hasira zako zote unazipeleka kwa mtoto. Utamtukana mtoto, utampiga, utamwambia maneno magumu sana, lakini kumbuka aliyekaa miezi 9 Akambeba yule mtoto ni wewe, na hakuna DNA ya mama, kuna DNA ya baba. Maanake mama ni lazima ni wewe uliyemzaa mtoto. Kwa hiyo mtoto yule ni wa kwako. Usije hata siku moja ukaona kuna baba amekuacha ukaamua kumchukua mtoto yule kumpeleka kijijini, kumpeleka kwa wazazi, alafu hujui maendeleo yake. Wewe unahangaika huko unatuma pesa, lakini hujui mtoto mazingira yake. Kama unatafuta hela kwa ajili ya kumpeleka mtoto ambaye anabakwa, anafanya vitendo vya kikatili, hiyo pesa ina maana gani? Au hizo kazi unazozifanya zina maana gani?
Kufanya tendo la ndoa na mwanamke au msichana bila idhini yake, pale tafsiri yake utakuwa umebaka. Kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye ni mke wako, ila ndoa yenu kwa wakati huo imetenganishwa, ukaenda kumlazimisha mfanye hilo tendo, huyu akienda kushtaki umembaka. Kufanya tendo la ndoa na mwanamke au msichana, anatoa idhini yake kipindi hicho amelewa, baada ya pombe kumwishia akagundua kwamba akikushtaki umembaka. Nyingine, kufanya tendo la ndoa na mwanamke au msichana kipindi hicho unajifanya wewe ni mume wake na yeye akaamini hivyo. Baadaye baada ya tendo akagundua kwamba huyu sio mwenyewe, akikushtaki wewe umembaka. Si unajua kuna watu kuna watoto wamefanana, si ndio hivyo? Mazingira ya design hiyo. Lakini pia kutumia nafasi ulionayo, bana, mimi nitakupatia kazi nini, tufanye tendo la ndoa. Akakubali kwa sababu mpatie kazi. Huyu akikushtaki huyu umebaka. Mazingira mengine anasema ukiwa mwangalizi wa wafungwa. Sasa mfano mimi ni askari, kaja dada pale ana kesi yake, ambayo ukitaka hii kesi iende vizuri namna gani hapa, tufanye tendo la ndoa. Dada watu akakubali, akafanya nini tendo la ndoa. Yule akienda kunishtaki nimembaka. Inaenda mbele kidogo, viongozi wa dini, unatumia nafasi yako, oh, ukitaka sio nini namna gani yeye tufanye nini tendo la ndoa, akakubali eti kwa sababu huyu akikushtaki je, umembaka. Tafsiri yake inaenda mbele zaidi kwa madaktari, ili akutibu vizuri nini ufanye tendo la ndoa, na akakubali dada watu kufanya vile, huyu akienda kushtaki pale yule amebaka. Inaenda mpaka kwa waganga wa jadi, hususani kwa wanawake. Ukuta mama wa watu yuko ndani ya ndoa hapati ujauzito, ana miaka labda 5, anamwambia hiyo rahisi tu, ukitaka upate ujauzito mimi ngoja nipake huku kwangu niingize hapo kwako, kuanzia hapo tatizo litapona. Dada watu akakubali. Hivyo akienda kushtaki umembaka. Hiyo ndio tafsiri ya kubaka. Nimwambia nyinyi mtahesabu, sijui ziko ngapi? Ziko ngapi? Ziko 6, ziko 9 namna hiyo.
Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana kufanya ushirikiano na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama. Mkuu wetu wa jeshi Afande Camillus Wambura amepeleka askari wenye cheo cha nyota moja. Hebu simama Kristo, hayupo. Yaani Tanzania nzima kila kata kuna mkaguzi kata, aidha mwanamke au mwanamume. Lengo kubwa ni kushirikiana na serikali ya mtaa, kata na wananchi kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Kwa hiyo kama afande IGP amepeleka askari wake kwenye kata, lengo hapo ni kuzuia uhalifu. Watumieni wale polisi kata vizuri tu, watumieni wale polisi kata katika kuondoa masuala ya uhalifu.
Ee Mwenyezi Mungu, tumeanza kwa amani, tunamaliza kwa amani. Ee Mwenyezi Mungu, tumemaliza kikao chetu kwa amani, tunakuomba utukubalie kikao chetu. Pia tunakuomba uwarudishe salama hawa wote waliohudhuria katika kikao hichi, kikao cha kujenga amani, kikao cha kujenga familia, kikao cha kuifanya jamii iwe ni jamii salama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802391 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.